Serikali tumeamua kufanya tathmini ya utendaji wa mashirika yote ya umma na yale ambayo serikali ina hisa kubwa. Lengo la tathmini hiyo ni kubaini mashirika yasiyo na faida ambayo yameshindwa kujiendesha na yanaitia serikali hasara. Msajili wa hazina amefanya tathmini ya awali, ameniletea ripoti, nimemwambia nenda kafanye tathmini ya pili. Kwa hiyo wale mnaoshika mashirika hapa, TFS na kuona, De Santos na kuona, kajitazame vizuri ndani ya shirika lako. Pamoja na kwamba misitu ni wewe peke yako, lakini hebu kajitizame vizuri. Na wale wote mnaoshika mashirika hapa, nendeni kajitazameni vizuri. Hii haina kurudi nyuma. Kuna utakayoyafuta, kuna utakayoyasaidia, kuna utakayoipa miongozo jinsi ya kujiendesha ili wote mfanye faida. Serikali imeunda mashirika haya ili yasaidie kugenerate fedha zitakazosaidia kubeba mzigo wa serikali, na si mashirika kula serikalini bila kurudisha faida, ambayo mengi yako ya aina hiyo. Kwa hiyo msajili vaa njuga, nimekupa baraka zote, nasubiri taarifa ya mwisho ya mashirika gani yanabaki, gani yanaondoka na gani yasaidiwe vipi kufanya biashara. Na siku tutakapoyatangaza, wale ambao tutatoa fedha mfukoni kuyapa na kuyasaidia, nitawaambia kama nilivyomwambia Muhede kwamba haya mashirika yakifa wafe nayo. Sitaki kusikia shirika linazorota, meneja anapiga suti nzuri anatamba mitaani. Hatutaenda pamoja, tutashikana ukosi nadhani.